Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Alikiba amekuwa verified kwenye Snapchat na amekuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kuwa verified kwenye mtandao wa kijamii wa Snapchat. Nadhani unajiuliza kuwa verified manake nini, au kupata verification kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, Snapchat ina maana gani? Kwa Instagram tunazoea kwamba mtu akiwa verified anapata blue tick, lakini pia kwa Facebook ni hivyo hivyo, ni blue tick, lakini kwa Snapchat kuna utofauti kidogo. Ukiwa verified unapata kinyota cheusi ambacho kipo kwenye rangi ya njano. Sasa kuwa verified manake ni kupata nyota Snapchat, inamaanisha kuwa Snapchat imethibitisha akaunti yako. Kwa hivyo badala ya kuwa mtumiaji wa kawaida wa Snapchat, umekuwa mtayarishaji wa maudhui muhimu. Lakini kuna baadhi ya vigezo ambavyo unahitajika uwe navyo hadi kufikia kupata nyota hii ya Snapchat au kupata verification kwenye Snapchat. Ili kupata verification kwenye Snapchat, kwanza inatakiwa machapisho ambayo umeyachapisha yawe ya kipekee sana na yawe yanavutia watu mbalimbali. Hapo ndipo unaweza kurequest verification na ukakubaliwa. Sasa Kiba amekuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye ameipata hii kitu kwenye Snapchat. Namaanisha katika wasanii wote wa Bongo na wajua wewe, ukitembelea kurasa zao za Snapchat hakuna Mtanzania mwenye hii alama ambayo unaiona hapo kwenye jina la Alikiba, and then mwishoni kuna hiyo verification hapo ya rangi ya njano. So Alikiba amefanikiwa kuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania ambaye ametambuliwa rasmi na mtandao wa Snapchat. Hii ni hatua kubwa kwa King na pia ni jambo la kujivunia as wa Tanzania kwa kuwa Alikiba ameonyesha kitu fulani. Snapchat wameonyesha kufurahishwa na kazi zake, lakini pia wamemtambua kutokana na hadithi anazochapisha mara kwa mara kuwa zenye kuvutia kwenye mtandao wa Snapchat. Ni kuombe subscribe YouTube channel yetu ili tuendelee kupeana taarifa mbalimbali juu ya yote yanayo trend kwenye mitandao ya kijamii.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.